Uhuru wowote na mipaka, uhuru na taratibu zake. Huwezi kupewa uhuru tu wewe ukazungumza unavyopenda, ukazungumza unavyotaka, ukatukana, ukakashifu, ukatoa speech zilizokuwa zinaweza zikahatarisha nchi, zinaweza zikahatarisha usalama wa taifa letu.
Je, wananchi wa Tanzania wanayo uhuru wa kujieleza au kutoa maoni? Hilo ni moja ya swali lililoulizwa kwa vijana kutoka katika taasisi mbalimbali walipokuwa kwenye mdahalo wa pamoja ulioandaliwa na Zanzibar Youth Forum, ambao ulikuwa unaongozwa na mkufunzi ambaye ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, na kila mmoja alitoa mitazamo yake juu ya hilo swali lililoulizwa.
Kwa upande wangu uhuru upo, lakini kwenye kiwango vile vile, kwa upande wangu nahisi uhuru upo kwa kiasi kidogo, na inahitajika kutanua ama kuweka mapana, kuweka zaidi sheria ambazo hazitabana uhuru wala kumfanya mtu ajisikie hayupo huru ama ajihisi kuwa ana uoga wa kuwa huru. Kwa kipindi hichi ambacho mitandao imekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yetu, kwa nikishakujua ni kwa jinsi gani naweza nikafanya hivyo bila ya kuharibu sheria, bila kwenda kinyume na sheria, maana tuligusia zaidi katika mapana ya sheria ama mawanda ya sheria. Kwa hiyo sheria imeelekeza vipi tuko huru, lakini kwa kufuata sheria. Kama nitatambua sheria ziko vipi na kwa jinsi gani nifanye, huenda nikawa niko huru, nikatumia uhuru wangu bila ya kuvunja zile sheria au nikajitia katika matatizo, kwa sababu mara zote kufuata sheria ndio kitu cha msingi. Kwa nikisha kujua, nitajua nitaweza kwenda kutumia uhuru wangu wa kujieleza labda katika mitandao kwa usahihi.
Katika kitu ambacho nimejifunza, ili tuweze kuipata ile amani, manake tuwe huru. Na zaidi katika mafunzo, kama nilimsikia ambaye amefacilitate leo, amezungumzia sana journalism in peace, kitu kama hicho. Lakini kama ile amani zaidi inaletwa zaidi kwa upande wa waandishi wa habari, kwa sababu tunajua waandishi wa habari wao ndio wanaotuma habari mbali na ndio zinafika mbali, especially katika matumizi ya social medias.
Na hao ni baadhi ya vijana waliotoa mitazamo yao kuhusu swala zima la hoja juu ya uwepo wa uhuru wa kujieleza. Katika kuhitimisha na kufunga mjadala huo, ndipo mkufunzi huyo ambaye ni Suleiman Seif Omar akabainisha kwa kusema, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa kujieleza, kutoa taarifa na kupokea upo, ila usiathiri sheria za nchi.
Nilikuwa napenda kwamba vijana watambue na jamii mzima aelewe kwamba uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutafuta na uhuru wa kupokea na uhuru wa kusambaza zile taarifa upo kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar na ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa uhuru huo usiathiri sheria za nchi. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba wanapotumia uhuru huu watambue ya kwamba wanaishi na watu, na katika hao watu kila mmoja na mtazamo wake. Kuna wengine mitazamo yao wanapenda wao matatizo tu, wanapenda ugomvi, wanapenda mahala paharibike, nchi iwe haina amani, wanapenda. Kwa hivyo wanapotumia uhuru wao huu wa kujieleza, wanapotoa uhuru wao huu, wanapotumia uhuru wao huu kutoa maoni yao, basi wahakikishe ya kwamba maoni wanayotoa yana akisi katika usalama wa nchi. Tuna kitu tunaita peace journalism, yani uandishi wa habari wa amani na utulivu, au wenye kuhusiana na amani na utulivu. Kwa hivyo wazingatie sana peace journalism. Na vile vile ni kwamba waandishi wa habari pamoja na jamii tusiwe chanzo sisi cha matatizo, lakini tuwe chanzo cha utatuzi. Inaweza ikatokezea matatizo pahala, kwa hivyo sisi tuwe tunatatua yale matatizo, utatuzi, badala ya sisi kuwa ndo tunashadidia yale maafa ambayo yanaweza akaiangamiza jamii.
Akielezea lengo la kuandaa mdahalo huo, katibu tawala wa Zanzibar Youth Forum Shafiha Ali Hussein amesema lengo ni kuwajulisha vijana namna ambavyo wanaweza kuutumia uhuru wao wa kujieleza bila ya kuingia hatiani.
Lengo kubwa la mafunzo haya ya leo ni kuwajulisha vijana pamoja na kuwafahamisha jinsi gani wanaweza kutumia media wakiwa na uhuru, au jinsi gani wanaweza kuwa na uhuru katika kutoa habari yoyote, ikiwa ni mwandishi wa habari, ikiwa ni unafanya hizo, unatuma katika blogs, ikiwa ni unatumia tu social media yako ya kawaida, Instagram nini hizo, Facebook, jinsi gani unaweza kufanya ukiwa na uhuru. Lakini sio tu kama utakuwa na uhuru kama utatuma vitu ambavyo havifai katika jamii. Unatakiwa utume vitu ambavyo vinafaa, sio kama labda unatuma, yani unamdhalilisha mtu au unamtukana mtu, tena ndio mimi nina uhuru unamtukana mtu, hapana. Kitu kizuri ni kwamba tunafanya haya mafunzo kwa sababu ya kuwaelimisha ni njia gani sahihi za kutuma hivyo vitu. Je, nikituma hii nitakuwa katika hatia? Hapana, huwezi kuwa katika hatia kama haujakiuka sheria za nchi.
Kila siku zikienda kuna watu wanaingia hatiani kwa ajili tu ya kuposti vitu vilivyokuwa viko kinyume na sheria. Lakini kila siku zikienda watu wanazidi, wanazidi. Tukaelewa kwamba labda itakuwa kuna tatizo, something behind. Lakini baada ya kugundua hili tatizo ndo tukasema basi wacha tuchukue, yani tufanye training kwa ajili ya kuwaelimisha vijana jinsi gani wanaweza kutumia hizo social media zao au media kwa pamoja, kwa sababu sio tu wanaotumia social media ndio wanaingia hatiani, hata waandishi wa habari wengine pia wanastopishwa kazi ni kwa ajili ya kutokuwa na nini na uelewa wa hizo media zao.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, mtazamo wako ni upi juu ya uhuru wa kujieleza na kutoa maoni? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.